Fanyaga twende, siku zisonge, ndo tunavyoishi sisi. Shida na dhiki tunaishi nazo, tena kibishi tu. Wasaka tonge, siku zisonge, ndo kina sisi, yeah. Mamwera mamruki tunaishi nao.
Wow. Wow. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia. Tulia. Hiyo miguu yako haitokusaidia siku ya leo. Yaani bora utulie, tuongee, tuweke kila kitu sawa.
Tuyamalize kitu gani? Kwani mimi nina mazoea na wewe?
Kwa sababu sijajua mimi naye tuna shida gani.
Time over.
Sawa. Nikwambie kitu mrembo. Wewe ni moja kati ya wasichana wazuri sana hapa mtaani kwangu. Lakini nje nayo yote sijawahi hata siku moja kuplani kwamba naweza nikatoka na wewe.
Na huwezi kuwa na mimi.
Kiamua naweza.
Hauwezi.
Tuishi humo unapotaka wewe. Ila unajua kitu kizuri ni kipi? Machache nisikilize. Pointi yangu ni kwamba sawa, jaribu kukaa mbali na njia zangu. Wewe kuniharibia mimi michongo yangu. Sijui umeelewa. Jaribu kukaa mbali na kunifuatilia.
Hivi unachokifanya unaona uko sahihi? My brother.
Nisikilize Chabi. Sawa? Ninachokifanya kiwe sahihi, kisiwe sahihi, ni jukumu langu mimi, si la kwako wewe. Nimeharibikiwa, sijaharibikiwa, familia yangu ndiyo ambayo itakayonengekea mimi, si wewe.
Na siwezi.
Kwa hiyo haijalishi yani kwamba ninachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Kikubwa cha kuzingatia ni kwamba sitaki wapelekee maneno wanawake wangu, niache mwenyewe na maisha yangu.
Ushawahi kuniona na kufuatilia?
Sijawahi kukuona ukinifuatilia na mimi sitaki kukufuatilia, ila habari zako ninazo.
Usipoacha tabia yako, mimi ndo nitakapozidi kuwaambia ukweli wanawake zako.
Tabia ni ngozi, haiwezi kubadilika, ndo asili yangu. Haimini kwamba ufahamu uko wangu, ufahamu wapi nilipotoka.
Na sihitaji kufahamu.
Kikubwa ni kwamba vigezo na masharti vizingatie. Kitu kingine nakwambia kitu. Wakati mwingine nahisi hata viwalo hauna. Sasa cha kufanya nitakupa visenti vidogo vidogo wakati mwingine ili uweze kuvaa vizuri.
Bro, mind your business.
Sawa, tuishi humo na mind my business na pia mind your business.
Pita kulia.
Pita kushoto. Swali lako nikimbie tena tukapokutana.
Mtu mwenyewe una kitu.
Mola niombe radhi, labda nazi nimetia kwenye supu.
Eneka.
Nakusikiliza, maana muda wote uko umeniita nimesimama tu uongee chochote.
Unajua siku zote haraka haraka wanasemaga haina baraka. Sitaki kuamini mpaka leo kama hujaamini iko kitu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua Eneka, mara ya kwanza kabisa mimi nakuona wewe kiukweli, mimi moyo wangu ulisuka sana. Hapana, usicheke. Sio kama nakuektia. Yaani kiukweli mimi naamini kitu chochote kizuri kinapoonekana, sisi binadamu wenye mioyo lazima mioyo yetu istuke. Mimi nakupenda Eneka.
Sikia nikwambie. Kwa sasa sipo tayari kuwa na mtu yote hapa kijijini. Niko biza na biashara zangu. Kwa hiyo sihitaji mwanaume yote mimi. Na sina mpango kuwa naye.
Sawa, nisikilize basi. Sawa, mimi najua swala wewe kutokuwa na mwanaume yote hapa mtaani, hiyo ni jukumu lako wewe. Lakini mimi ndo ninayekutaka wewe. Yaani mimi in short nakupenda kupita maelezo. Alafu mapenzi hamwezi mkapendana wote kwa pamoja. Mapenzi, sikiliza nikwambie, mapenzi siku zote mmoja ndo anaanza. Mimi nimekupenda wewe. Wewe naomba unipe moyo wako. Naamini kabisa nitakusawishi utanipenda. Kwa unaona mimi na kasoro gani?
Hivi kwani nielewe? Ninachomaanisha kwamba sihitaji mwanaume yeyote wala sikuhitaji. Nielewe, hebu nipishe.
Shida nini kwani?
Hebu niachie bana.
Ngoja basi. Kwani mimi na kasoro gani?
Jeradi. Vipi mzee?
Oya vipi? Baridi.
Kuna ugomvi nini? Mbona umeshika mikono?
Fanya mambo yako bwana. Kuna ugomvi gani bana?
Mambo gani ndugu yangu, mshika mkono mtu kama hivyo?
Wewe si upite mzee na mambo yako, mbona hivyo?
Acha mambo yako, au mtu kike mwachie. Kwani kuna ugomvi hapo? Au mwachie mtoto wa kike. Vipi wewe mshikaji wangu? Una kazi za kufanya? Jikaze vipi?
Kwani shida nini mwanangu?
Mapenzi sio kuforce wewe.
Unapenda kunifuatilia mwanangu.
Kuwa kama sisi madalali wewe. Wewe nini acha ubitosi mtoto wa kiume wewe? Wewe nini wewe? Fanya mambo yako.
Baridi basi nenda, poa fresh nenda.
Nye.
Mwanangu.
Ayogi ma.
Ayogi mama.
Eh.
Mfalme Kijora, mi mfalme Kijora.
Kiukweli shemu, mimi nataka kujua Bobo ana mke ana mke? Maana hapa nilipo najihisi ni mjamzito. Na isitoshe tayari nimeshaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine ambaye ni Gerard. Na huu ujauzito niliokuwepo nao ni wa Bobo. Maana hapa nilipo najihisi nina ujauzito. Alafu isitoshe tayari nimeshaanzisha mahusiano na mtu mwingine na huu ujauzito nahisi kabisa ni wa Bobo.
Hey, bana, umepigwa kitu kizito. Maana umetajia majina watu wawili hao tu hatari sana. Gerard na Bobo.
Sasa ambao wananicheka sasa.
Nimefurahi. Maana hapo sina cha kushauri, lakini kwamba kuhusu mahusiano ya Bobo, Bobo ni mtu mwenye familia yake, nikimaanisha kwamba ana wake, sio mke, ana wake. Si umenielewa? Kama utapeleka umbea, we peleka, ila ukweli ndo huo nishakwambia.
Kwa hiyo shemu, hapo utanisaidiaje? Maana mimi tayari ndo kama unavyoniona nishakwama.
Sina cha kukusaidia zaidi kwamba jipambanie, na imani kwamba utakaa kwenye nafasi yako na wewe pia.
Kwa unataka kusema Bobo kasha eh?
Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora.
Sarafina, unajua wakati wote najaribu kukusahau lakini siwezi. Embu naomba mamangu nielewe. Mimi bado nakuhitaji. Na hilo iko kitu nakitambua. Mimi bado nahitaji kuwa na wewe. Ni vitu vingi tushapanga Sarafina. Mimi sioni sababu ya leo hii kuwa na Bobo wala Peti.
Juju, wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye hutaki kuelewa? Nishakwambia mimi sikupendi, sikutaki. Wewe na kuona tu kama wale akina Bobo. Na unajua kabisa mimi nina mahusiano na Peti, lakini unakuwa sio muelewa. Kwa nini?
Yaani kwa hiyo Sarafina, yani Peti ndo amekujaza upuuzi wa namna hiyo. Eh? Mkumbuka Sarafina, mimi na yeye tumetoka wapi? Mimi bado nakuhitaji Sarafina mpenzi wangu. Eh? Nielewe. Eh? Embu fungua moyo wako, nipe nafasi nyingine. Mimi vile vitu vyote nilivyoshindwa kutimiza, nitavitimiza.
Juju, siongei Kiingereza, naongea Kiswahili. Juju, unanielewa? Sikupendi Juju, sikupendi, sikutaki. Tena ukiendelea naweza nikakuitia hata yaani naweza nikakuitia hata mwizi.
Sarafina, mimi hiyo yote sijali. Mimi sijali na nipo hapa kujali kuitoa mwizi mimi. Mimi ninachojali Sarafina uwe na mimi. Ninachojali Sarafina unielewe. Na ninachokihitaji Sarafina, vile vitu tulivyopanga vyote kwa sasa mimi nitavitimiza. Tatizo lipo wapi mami? Hem, nielewe na mimi binadamu.
Unaelewa Kiswahili wewe kweli? Au unataka niongee lugha gani?
Mimi sitaki kujua iko kitu Sarafina. Eh?
Nishakwambia kwamba sikupendi Juju, sikutaki Juju, sikutaki hata kuona kwenye maisha yangu. Juju, mbona sasa muelewa?
Sarafina. Sarafina mamangu. Sema nini? Fresh. Fresh haki ya Mungu, fresh. Taonana. Yani
Tena kibishi tu wasaka tonge, siku zisonge ndo kina.
Yaani mpaka sasa hivi mtu nampigia tangu natoka nyumbani nampigia. Nikukute, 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 nikukute. Mpaka sasa hivi haonekani, sijui yuko wapi. Nimefika mpaka sasa hivi, yani nasimama hapa vichochoroni nikikabwa. Mtu ampigia tangu saa 10 hata sijatoka nyumbani. Mpaka sasa hivi hajafika, ila ananitaka nini? Nilikuwa namwambia sitaki mazoea naye, sitaki mazoea naye, hata sijui kimenikuta nini mpaka naongea na yule mkaka. Mimi na mambo kibao tu.
Mtoto nini?
Ah.
Wapenda sana kulalamika lalamika.
Wewe nimekupigia simu tangu saa 10 sijatoka nyumbani, sasa hivi saa ngapi?
Achana na hivyo vitu bwana. Achana na hivyo vitu. Sasa sikia. Hapa kuna mchongo mmoja nataka nikuelekeze. Sawa. Kuna boya mmoja anaitwa Peti. Sawa. Huyu boya anatoka sasa hivi na demu wangu ile Sarafina. Sijui ananielewa. Afu ile Sarafina ni mjamzito.
Ana mimba yangu. Sijui unaelewa ninavyokuelekeza. Sasa mimi ninachokitaka kitu hiki kimoja. Wewe mtoto wa kike, Sarafina mtoto wa kike, afu isitoshe ni rafiki yako. Ninachotaka mimi wewe umfuate Sarafina kokote utakapomkuta. Sawa. Uzungumze naye ama umshawishi namna gani unaweza ukamshawishi aweze kutoa ile mimba. Kwa sababu mimi ninachokitaka yule boya Peti, sitaki alee damu yangu. Sio, unaelewa? Sitaki alee damu yangu. Kwa bora wewe ukaongea na yule manzi achoropoe ile mimba, alafu mimi nitakupa pesa yote unayoitaka.
Mimi naogopa Bobo.
Nisikilize basi, achana na masuala ya kuogopa. Hutaki hela?
Mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Akifa mtoto wa watu, mimi namjibu nini mama yake? Na mimi ndo nakaa naye.
Hilo sio swala. Yaani wewe swala la kufa mtu kutokufa mtu wewe niachie mimi mwenyewe nitajua namna gani ya kulienda hilo swala. Sawa.
Mimi sifanyi bana, mimi sitaki.
Nisikilize basi. Unataka hela hutaki hela?
Hata kama mimi sitaki.
Unataka hela hutaki hela?
Unajua ile dhambi nyingine ya kuua hiyo.
Wewe tushafanya dhambi ngapi mpaka sasa hivi?
Ah, mimi sitaki bwana Bobo.
Achana na hiyo michongo.
Mimi hili sifanyi.
Wa, unajua nimekuagiza wewe kwa sababu wewe nakuchukulia mtoto wa mjini ujue. Sijui umeelewa? Yeye nakuona wewe Mission Town hapa ndio maana nimekuangalia wewe, nimekupoint wewe.
Hata kama mimi naogopa Bobo.
Basi tufanye ile hapa dili la mwisho. Alafu baridi. Ndio kama hivyo. Wewe mtafute Sarafina wakati utakapomkuta, muelekeze mazingira, achomoe ile mimba.
Alafu
Alafu ukishamalizana na hiyo issue, njoo. Nitakupa pesa yote unayoitaka, hela ipo.
hapana.
Nitakupa. Utafanyaje kazi bila mshahara? Utakupaje mshahara bila kumaliza kazi? Fanya hivyo kwanza. Fanya hivyo, asisikiza basi. Fanya hivyo. Ukimaliza hapo hapo, piga simu yangu.
Kianzio.
Piga simu. Kwani nishakudhulumu?
Mzee.
Nishakukudhulumu?
Mzee.
Nishakukudhulumu?
Utanichukia.
Nishakukudhulumu? Fanya hivyo bwana.
Haya poa.
Fanya hivyo. Fresh.
Baadaye.
Fanya hivyo. Usahau basi.
Poa.
Tunavyoishi hizi shida na dhiki tunaishi nazo tena kibishi tu.
Oya. Dakika 15 hapo natimba ndugu yangu. Dakika 15. Haya poa. Poa.
Chongo nini?
Kuna mchongo mdogo tu hapo mtaa kati hapo naenda kufuatilia. Ndugu yangu bwana, unajua hapa maskani sasa hivi kuna mambo anachekesha kabisa.
Yaani kumekucha. Wenyewe wanakuambia kumekucha kutoa na akili. Kuna jipya tena?
Yaani katika kijana mpuuzi hapa mtaani, mimi nafikiri Peti anaongoza.
Hebu ngoja kwanza. Kwa nini umefikiria nini?
Peti ana akili. Yaani Peti sasa anaamua kutembea na ule Sarafina na kuonyesha sasa ndo mwanamke wake. Na Sarafina ana mimba ya Bobo. Sasa Peti kijana kama yule kweli kulea mimba ya mwanaume mwenzake, ya kijana mwenzake, hivi ana akili timamu kweli yule binti?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho ukijui Juma. Kila mtu ana ufahamu wake. Sio mimi naelewa. Kama ukijua ufahamu wako wewe, hauwezi kufanana na Peti. Na wala Peti ufahamu wake hauwezi kufanana na mimi. Tena huyo mtu uliyemtaja hapa, huyo Bobo huyo. Huyo mimi ndo nakisanga naye kikubwa. Yaani Bobo anaingia katika mipaka yangu, yani anaingia winji winji anajifanya ananiweza. Huyo Bobo uliyemtaja hapo. Yaani hiyo issue ya Peti nimefanya kama vile nishaizika sijaisikia. Ajabu. Huyo mwamba mimi na beef naye sana. Tena kisanga naye kikubwa. Anapenda sana kunifuatilia. Yaani mimi kila sehemu ninayopita nasikia naye kapita. Sasa ina maana yeye ananiweza. Si umenielewa? Yaani ukiona paka mtu anafanya vitu hivyo ina maana kabisa anakuweza.
Yaani
Alafu mimi naona kabisa hawezi bato na mimi yani.
unajua mambo ya kipuuzi sana ambao mnataka muyafanye wewe na huyo Bobo.
Sema tutauana kweli.
Unajua wewe na Bobo nyewe wote ni watu wazima. Sasa usitake kwa wewe ukaonekana wewe mpuuzi, Bobo naye kaonekana yeye mpuuzi. Kwa ajili Bobo anaonyesha kabisa yeye ndo mpuuzi wa kwanza katika hili jambo. Yaani yeye ndo kalitengeneza. Sasa wewe utachofanya
Kwa hiki kijiwe siku hizi kimekuwa kijiwe cha ondoka usemwe. Au siku hizi kijiwe kimekuwa kijiwe cha kuimbiana taarabu. Kwamba Bobo kafanya nini, Bobo sijui ni na nini. Hebu acheni hizo issue.
Oya.
Hiki kijiwe kazi yake ni moja.
Kukaa kubadilishana mawazo, sawa? Kukaa kupeana michongo, kupeana madili, namna gani tunaweza tukapata pesa.
Labda nikukate kauli yako sasa mwanangu. Yaani tumekuachia umejinadi kama vile unaomba kula. Sawa? Yaani kikijiwe sio chaondoka usemo. Hiki unasema hata kama upo. Wewe unazingua.
Ngoja niwasaidie kitu kidogo sana wadogo zangu, sawa? Maana nyinyi ni wadogo zangu. Sijui umeelewa eh? Mimi Mr. Bobo ndo president wa huu mtaa. Sijui umeelewa eh? Mitaa inanijua, imenilea. Sijui umeelewa eh? Nyinyi mnakuja kutoka Mbwinde, mmenikuta kaka yenu mjini hapa Dar es Salaam.
Au sio?
Sijui umeelewa eh? Alafu mimi Mr. Bobo, sawa, ndo Kijola mwenyewe. Mimi ndo mfalme wa Kijola.
Sasa mwanangu, wewe ukiwa mfalme Kijola mimi nitakuwa nani? Au unajidanganya kwa kauli zako za kishujaa hizo? Huwezi kuwa mfalme Kijola wewe mbele yangu mimi. Acha kujidanganya dogo.
Sawa eh? Kitu ambacho unashindwa kukielewa ni kitu kimoja tu, afu kitu kidogo sana. Sawa, wewe wakuja. Mimi kaka yako hapa mtaani Bonia hia. Sijui umeelewa? Alafu mimi ni 100% mfalme Kijola. Wewe labda upo katika nafasi ya 50, kwa yaani 50%. Kwa wewe na mimi hatuwezi tukawa sawa hata siku moja. Ndio mimi nitakapotembea, nitakaposimama, toto kama zote. Leo Mwajuma, kesho sijui Ashura, sijui kesho kutwa nani. Sasa wewe
Acha kujinadi upuuzi wewe. Sasa wewe eti Mwajuma si Stella si nani? Hivi nikwambie kitu mwanangu. Yaani wewe bato na mimi huwezi. In short yani. Kama wewe una 100 100 na mimi na 100 hivyo hivyo.
yaani wewe sana mimi? Okay, tusibishane sana, sawa eh? Mimi na wewe tukutane mjini.
Msikilizeni. Acheni kugombania vitu ambavyo havifai. Sijui mnanielewa vizuri. Sasa nyinyi kipindi mnajiandaa kupambana kwa ajili ya hao wanawake, mtavopata magono, makaswende na maukimwi, mtajua nyinyi wenyewe.
Hiyo michezo midogo sana mdogo wangu.
Sawa, sawa. Mimi sitoshiriki huko kupambania upuuzi wa kushindana kutembea na wanawake. Sasa kitachofanyika, nyinyi si ndio mnashindana kumtafuta hapa mtaani nani mfalme Kijola? Pambaneni.
Juju.
Mimi nitakaa pembeni na hesabu Max kaka Geradi, pambaneni.
Hilo ndo la msingi. Sema nini Juju? Unamuona huyu? Mimi huyu nitamuonyesha. Na kitu ambacho ukijui, mimi ndo mtu wa kwanza kumchezea alafu refa.
Nikwambie kitu?
Twende huko mjini unapopataka.
Nikwambie kitu? Wewe mtoto mdogo sana.
Au sio?
Wewe mtoto mdogo sana.
Au sio?
Tukutane mjini.
Baridi.
Tukutane mjini.
Baridi mwanangu. Huyu, yani huyu. Ngoja nikamundie tume, yani jui.
Sasa Geradi, we Geradi.
Kausha Juju, kausha.
Hey. Sasa ngoja pesa zenu zitavyokuja.
Chini ndo natokea mimi, yeah. Panaitwa Swahilini, panaitwa Swahilini, yeah. Hakuna ninachomiliki, mara yana hizi
Chabe rafiki yangu,
Nakusikiliza.
mimi nimekuja kuomba ushauri.
Ushauri? Mimi na ushauri wapi na wapi udugu wangu?
Mimi Nisikilize basi. Yaani mimi ninavyokuambia mpaka sasa hivi nina mimba ya Bobo.
Nakuonea huruma, ila nimekushusha hadhi kwa hili mama wangu.
Kwa nini?
Umekosa kutembea na wanaume wote mtaani. Bawa wakatembea na Bobo, kuna G, kuna Lubaba, kuna Peti, kuna Juju. Umeamua ndo akakujaze upopo Bobo kweli?
Wewe acha tu.
Mama,
Si ndio hivyo ishatokea, nitafanyaje sasa?
ila amna. Kwani wewe mimba yako ina miezi mingapi?
Ina miezi miwili tu mpaka sasa hivi.
Mbona simple like that? Kuna sehemu nitakupeleka. Ila ta flash kila kitu kitakaa sawa. Ila vumilia.
Kwani ushawahi kufanya hayo mambo?
Ah, Konki Master Konki. Una jingine?
Sina, ni hilo tu.
Ila mimi sikushauri. Mamangu, pita kote ila sio kwa Bobo.
Hakuna ninachomiliki, mara yana hizi pisi, kingine mie sina, sina, sina. Ndo maana langu jina, jina, jina. Mfalme Kijora, mfalme Kijora, mie mfalme Kijora, mfalme Kijora, mie mfalme Kijora, mfalme Kijora, yeah. Mfalme Kijora, mfalme Kijora, mie mfalme Kijora, mfalme Kijora, mie MFALME KIJORA, MFALME KIJORA, yeah.